Rasmi, ni mikopo ambayo haiumizi wananchi wetu. Ndio maana kila mwezi BOT wanatoa taarifa za mikopo, kila mwezi BOT wanatoa maelekezo, jamani fanyeni 1 2 3. Sasa wakati mnawapa mikopo, sio kwa benki ya Mkombozi, hatujawahi kupata malalamiko ya benki hii kabisa kabisa. Hili niseme wazi, hatujawahi kupata. Yaani mnaenda vizuri na natamani mbaki hapo hapo kwenda vizuri au vizuri zaidi. Mnapotoa mikopo, riba waangalieni ndugu zetu, wananchi wenzetu. Ukimpa riba kubwa, maana yake ndo kila alichotaka kukifikia hataweza kufikia. Au kwa mfano leo wafanyakazi wetu, walimu, madaktari na wengine, benki, wewe una uhakika wa security ya mtu yule, kwa nini yeye anaenda juu sana riba yake, lakini mtu mwingine yeye labda mfanyabiashara au nani, riba yake ni ndogo ukilinganisha na yule? Hili naomba mliangalie sana, na nitoe wito kwa benki zote waangalie katika mikopo ya wafanyakazi, katika mikopo hata ya wafanyabiashara, na kusudia mikopo ya wananchi wote, swala la riba tuliangalie kwa umakini sana, kama vile ambavyo wamefanya review BOT mwaka jana na wameshusha. Kwa na benki zote nazo ziangalie utaratibu wa kuzipitia tena riba zao, ili wananchi wetu waweze kupata huduma ya fedha kwenye sekta zao hizi kwa wesa mzuri na kwa faida na mafanikio. Niombe sana tuwahamasishe wananchi wetu wa dini zote, wa kabila zote, wa rangi zote, watumie mifumo ya fedha badala ya fedha kuwa inatumika cash. Yaani tuwe na cashless sasa hivi. Sio tena wakati wa kubeba kiroba cha fedha unaenda kununua gari somewhere au unaenda kununua kitu fulani, unaenda kutafuta huduma. Twende kwenye mfumo wa cashless. Kwanza utakuwa uko salama, lakini pili unakuwa na mafanikio makubwa sana na inakuwa ni wepesi kufanya huduma ya mtu mmoja na mwingine au taasisi moja na nyingine. Niwaombe sana Watanzania wenzangu wote, ili tulichukue na tulifanyie kazi.